Naam, mwenezi, dakika 90 zimetamatika. Azam FC wameondoka na alama moja katika dimba la Azam Complex. Kwanza unasemaje mchezo?
Mimi mwanangu hata cha kusema sina.
Eh?
Cha kusema mimi sina.
Kwa nini?
Kwa sababu hii sasa hatari.
Eh?
Hii hatari. Sijajua kwamba sisi timu yetu ndo rahisi. Sijajua ndo kwamba ni rahisi, kuna baadhi ya vitu kuifanyia ni rahisi, kwa maana kwamba yani inaonekana kuwa ni timu ambayo ni nyepesi, kwa maana kwamba labda ukitaka kuipiga juju au sio bwana, kwa maana kwamba unataka kuwapiga ndele rahisi, kwa maana kwamba labda kama hivyo ukitaka kuifanyia fitna ya nje ya uwanja, kitu ambacho leo sijakiona, kwa maana marefari sijaona hiyo kitu. Lakini kwa mazingira tu ya kawaida najiuliza tunafeli wapi? Yani tunakosa magoli ya wazi. Tumekosa magoli karibia 7. Hamna kumlaumu. Hamna kumlaumu, ni uzembe wa mastrika wetu wenyewe. Timu inafanya vizuri kwenye nafasi zote kasoro kwenye ufungaji tu. Na mpira wa miguu magoli, na nyuma nasema goli hatufungi. Kitatokea nini? Kwa ndo tunafeli
Nafasi nyingi zinatengenezwa. Jephte Kitambala Bola kipindi wakati anakuja ulikuwa unamsifia kweli, lakini leo hii tunashangaa baadhi ya nafasi anazikosa.
sana, atatuchelewesha.
Shida nini hapa?
Kitambala Bola, unajua nikwambia kitu kimoja. Kitambala Bola Jephte ni mchezaji ambaye Yanga walikuwa ni mchezaji ambao wamemtarget sana. Ndio mchezaji ambao katika striker, yani katika mchezaji ambao namba moja aliingia sokoni kumtafuta alikuwa ni Jephte Kitambala Bola. Sijui umeelewa. Sasa asipojiongeza na viongozi wetu asipojiongeza kumsaidia Jephte, Jephte ataonekana sio mchezaji, kwa sababu kuna vita nyingi na anapambana zingine hata hazijui. Lakini ukiachilia mbali Jephte, quality ya kocha ambayo tunaye Florent Ibenge ni quality ambayo kila mtu wakati tunamsajili alishtuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vita zipo nyingi sana. Wakiwaacha wapigane wenyewe akina maana, kwa maana Florent Ibenge pamoja na Jephte Kitambala Bola tutaendelea kufeli kila siku. Wanahitaji timu iwasapoti, wanahitaji timu iwasaidie kuweza kupambana vita zao. Vita zao ni mzito sana. Timu yetu sio nyepesi kufanyiwa kila kitu. Sijui umeelewa? Kwa maana kuna kazi za ziada wanatakiwa wao wanaifanya kuwasaidia wale watu, la sivyo wataonekana sio wachezaji. Wakati kiuhalisia kila mtu hamna mtu ambaye hajui uwezo wa Jephte Kitambala. Anajua mpira, kila mtu anajua. Huko alikotoka magoli alikuwa anafunga Kongo, ameenda kwenye AFCON magoli alikuwa anafunga kwenye ile chani, magoli alikuwa anafunga. Kwa nini Azam FC afunge magoli? Kwa nini nafasi za wazi zinapatikana hapa afunge magoli? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kuna tatizo lipo. Hasa hilo tatizo lisipofanywa kazi tutacheleweshana. Ila mimi nikwambia, mimi mwenyewe binafsi naingia kazini.
Eh?
Mimi naingia kazini.
Ah, Bigi.
Mimi binafsi naingia kazini, nisikilize mimi.
Kwa nini unasema hivi?
Oh, mimi kwetu Kilwa, alafu sio Kilwa tu, kuna sehemu inaitwa Pande. Nakwambia mimi kesho asubuhi naondoka na mimi naingia kazini kwenda kumwangalia Jephte kitu gani ambacho kinamkwamisha. Kwa nini Florent Ibenge anashindwa kupata matokeo? Baba watu sasa hivi nakwambia karibia wiki mbili au wiki moja na nusu. Hata Masaki amehama, anahamia hapa Azam Complex, anataka kupata matokeo. Anajitahidi kuchimba matokeo kwa kila staili, lakini anashindwa kupata matokeo. Siku hizi Florent Ibenge anakaa Azam Complex, maana hata Masaki hakumnogei. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maana yake unaona kabisa ana uchungu na anatamani timu ipate matokeo, lakini kila siku anaendelea kukwama. Kwa hiyo maana yake unaona kabisa vita ambao wanapambana wa jamaa ni vita mzito sana. Wasiposaidiwa na timu kwa vita za nje ya uwanja watazalilika. Hasa mimi binafsi sitokubali wazalilike. Mimi kesho nasafiri na zangu Pande Kilwa nyumbani, naenda kuwauliza mababu tunakwama wapi? Mbona tunakwama kizembe? Haiwezekani nafasi zinatengenezwa za wazi kabisa. Mchezaji wetu anaokoa badala ya kufunga. Inapigwa kona Yoro Diaby badala ya mpira upige uingie kwenye goli, anaupiga unatoka nje. Unajiuliza swali, Feisal anakosaje goli kama lile? Kwa hiyo unaona kabisa ni dema ambalo watu wameingia, au sio bwana? Dema ambalo watu wameingia na imeingia timu mzima. Sababu angekuwa anakosa Jephte peke yake, ungekuwa unasema Jephte ndo anakosa, lakini anakosa kila mchezaji. Hasa shida iko wapi? Nisikilize mimi, kesho nasafiri na zangu nyumbani.
Kwa sajili ambazo zimefanywa na Azam FC pengine ndo huenda zikawa tishio kiasi hicho mpaka watu kuamua sasa kuanza kucheza mechi zao.
100% ni kweli. Huo ndo hamna mtu ambaye hakushtuka usajili wa Azam FC. Kila mtu alishtuka. Na huo ndio uhalisia. Usajili ulifanyika ni mkubwa, umefanyika usajili mzito. Sijui umeelewa? Kocha aliyekuja ni kocha mkubwa, kocha wa daraja la juu. Kila mtu aliogopa na kila mtu alishtuka. Hakuna mtu ambaye hakushtuka, kila mtu alishtuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vita ni kubwa sana. Tusipoangalia tutaenda kuwatia aibu watu ambao hawakupaswa kuwa na aibu. Yes, tutaenda kuwatia aibu
Bigi, nakuonea huruma sana mpaka ukaamua kununua kispika hiko unakitumia na kuja kwenye michezo ya Azam FC.
sana. Hii leo mechi ya pili toka nimenunua hiki kispika hakifanyi kazi yoyote. Yani nashindwa hata kutamba. Yani kwenye peji yangu ya Mwenezi nashindwa kutamba. Yani nashindwa kutamba kabisa. Nashindwa kuongea kitu chochote. Yani nimekwama mwanangu, nimekwama kinoma noma. Yani nimekwama kabisa yani. Hata sijui nafanya kitu gani.
Mnaangushwa.
Tunaangushwa, ndio hivyo tunaangushwa. Nafasi zinapatikana lakini hazifungi. Umeelewa? Nafasi zinapatikana lakini magoli hayafungi. Sasa utafanyaje?
Tunaangushwa sana. Kwa hiyo tunakwama, tumekwama sana.
Pengine kuna kipi haswa labda cha kushauri uongozi labda kwa haya ambayo mnawapitia, maana takriban karibia michezo mitano mpaka mshacheza.
Kile kile ambacho nimekisema mwanzo kwamba wawasaidie akina Ibenge, akina Jefte kupambana vita za nje ya uwanja. Wanajua wana bonus kubwa wachezaji, kila kitu kimewekwa pale na wanaonekana wanapambana hela yote, wanapambana kabisa mpaka tone la mwisho kabisa, unaona kabisa wanakimbia, lakini kwa nini mpira uingii kwenye nyavu? Kwa hiyo hapo maana yake kuna tatizo, lazima hili tatizo tulitatue, la sivyo tutakwama. Na mimi nimekuambia naingia kazini. Yeah.
Kile ambacho kimemkumba Prince Mpumelelo Dube ndicho kinachoendelea kumtafuna Jafet Kitambala Bora.
Kwa maana ya kukosa magoli. Sawa, ndio maana nikakwambia kesho naenda nyumbani. Ndio maana nimekuambia, mbona nilikuwa mapema nikwambia kesho naenda nyumbani pande.
Au sawa sawa na Dube ni sawa sawa na Kitambala?
Kesho naenda nyumbani pande, afu njoo niulize mechi na Simba. Mechi jose mechi na Simba, kesho mimi naenda nyumbani.
Au leo nguvu zilikuwa zimewekwa akiba kwa ajili ya mechi ya Simba.
Hauwezi kuweka nguvu kwa ajili ya mechi ya Simba. Kwa Simba gani ya kuwekea nguvu? Hamna kuweka nguvu kwa ajili ya Simba.
Simba hii ambayo inacheza michuano mikubwa.
Hauwezi kuweka nguvu kwa ajili ya Simba, nisikilize mimi. Sisi leo tumekosa magoli kwa sababu ya mambo fulani ambayo yalikuwa ya nje ya uwanja. Nimekuambia kesho naenda nyumbani. Sawa, wewe nisikilize mimi nakwambia.
Baada ya sare hii sasa mnatarajia kitu gani? Jumapili mnacheza dhidi ya Simba Sports Club.
Mechi na Simba manake ngoja kwanza tufike mpaka kwenye juma ngapi? Juma nadhani mpaka Ijumaa. Utaniuliza swali nitakupa mwafaka kwa sababu kesho nimekwambia naenda nyumbani. Kesho na safari ya kwenda Pande. Yeah.
Unataka kuwatoa nishai mnyama kwenye mechi yenu?
Wewe subiria, naomba kwamba nisubiri kesho niende nyumbani. Nitakwambia kila kitu, nitakwambia. Kila kitu nitakwambia kwa sababu mpaka sasa hivi maana kila kitu kiko dilema. Yeah, wewe subiri kesho naenda nyumbani.
Pengine mnawaambia nini sasa mashabiki ambao wameondoka na huzuni kama wewe hivi?
Lazima tuondoke na huzuni, ila tuwaambie tu kwamba timu ya kwetu au sio bwana, na hatuwezi kumkata mtoto kwa sababu ya ugonjwa wa upele. Sawa, huu ni ugonjwa wa upele ambao tunaweza kupambana nao mpaka mwisho na kila kitu kitakaa sawa.
Neno moja kwa uongozi,
Waisaidie timu nje ya uwanja.
waisaidie kivipi hapo, unamaanisha nini?
Timu nje ya uwanja. Waisaidie timu nje ya uwanja, Deliki, mbona nimeelekeza? Waisaidie timu nje ya uwanja, wataelewa. Yaani wanaelewa, yaani neno hilo peke yake linatosha.
Watu wanacheza ndani ya uwanja lakini bigi.
Na nje ya uwanja ndo maana ya timu. Ukisikia zimewekwa bonus maana yake ndani ya uwanja na nje ya uwanja, au bonus zinagawa ndani ya uwanja.
Leo kuna namna yoyote ambayo mwamuzi hakuwa upande wenu?
Leo mwamuzi alikuwa fair, mimi siwezi kumlaumu. Binafsi nimeona mambo vitu vya kawaida sana ambavyo vilitokea, vitu vya kawaida sana.
Leo mwamuzi?
Ila tumekosa magoli ya wazi. Yeah.
Kamati ya Azam unasemaje?
Sina cha kusema mwanangu. Sina cha kusema.
Azam kamati ikoje? Kamati ya ufundi hiyo ambayo inawaangusha.
Hapo sijajua bado kwa sababu hamna, sipo, sijui chochote kuhusu masuala ya kamati. Mimi huwaga napambana vita zangu mwenyewe. Yeah.
Pengine labda kwenye kamati sasa mnakuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Inatosha mwanangu Deliki. Deliki inatosha mwanangu. Inatosha.